Kwamba ni tukio la tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya saa 3:38 usiku. Ilivyo ni kwamba mlalamikaji anayejulikana kwa jina la Maulid Hussein Abdalla maarufu kama Mauzinde mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa mtaa wa Raha Leo katika wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, anasema muda huo wa saa 3:38 aliitwa na watu wasiowajua, wakamuita, akaenda akapanda kwenye gari ambayo aliitambua kwa rangi tu kwamba ni ya kijivu, lakini katika hali ambayo haijaeleweka aliitwa kwa ajili ya nini, aliondoka na wale watu mpaka kwenda kwenye msitu wa Kibele uliopo katika mkoa wa Kusini Unguja. Mlalamikaji aliendelea kulitaarifu jeshi la polisi kwamba alipofika kule alishambuliwa na hao watu ambao mpaka sasa hawajajulikana ni akina nani, na wakamkata masikio, sehemu za chini za masikio yote mawili na kumwacha pale kwenye huo msitu wa Kibele, lakini wakiwa wamemviringa na bandage masikioni. Jeshi la polisi lilifika pale mapema na kumuona huyo mlalamikaji na kumchukua na kumpeleka kwenye huduma za matibabu kwenye hospitali yetu ya Mwera Pongwe, na baadaye alipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja ambako aliendelea na matibabu zaidi. Chanzo cha shambulio hilo hakijajulikana mpaka sasa, na hata hao watu waliomshambulia hawajajulikana ni akina nani. Lakini naelewa pia kwamba ipo clip inayotembea mitandaoni ikituhumu kwamba watu waliomshambulia ni askari wa KVZ. Jambo hilo, chanzo hicho si polisi, si cha polisi, na tunastaajabu kimetoka wapi, lakini kina lengo la kuichafua serikali. Kwa hiyo mimi nakanusha taarifa hiyo kwamba ni taarifa ya jeshi la polisi, kwa sababu muda wote mimi nilikuwa nikiwasiliana na waandishi wa habari, niliwaambia nikipata nafasi nitaliongelea. Kwa hiyo wale wanaosambaza ile clip ni wababaishaji, ni watu wanaokuza mambo mjini, ni watu wanaoichafua serikali, kwa sababu mpaka sasa upelelezi haujatuongoza kujua ni akina nani waliofanya hilo tukio. Kwa hiyo jeshi la polisi litafanya upelelezi, ni tukio kama tukio lingine lolote, litafanya upelelezi na kupata uhalisia nani aliyetenda hilo tukio na madhumuni yake ni nini, na tutarudi kwa waandishi wa habari ili kujulisha umma. Kwa sasa watu wanaoendelea kutuhumu jeshi la KVZ ni waongo, na habari hizo naomba wananchi wasipuuze, hazina ukweli wowote, na hili ni tukio ambalo amefanyiwa mwananchi Maulidi. Sisi tutalifanyia upelelezi na mwisho wa siku tutakuja na statement rasmi kujulisha kwamba ni nani aliyomfanyia na ni sababu gani walimfanyia tukio la namna hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sawa, shukrani Kamanda. Pengine watu waliofanya tukio hili, waliomchukua Maulid, labda ni watu wangapi hasa kwa taarifa zenu za awali ambazo mmezifuatilia?
Hatujapata idadi halisi, ingawa yeye mwenyewe Maulidi anasema ni watu wasiopungua 4. Kwa hiyo sasa hatujapata uhalisia, lakini mimi najua kwa sababu jeshi la polisi ni taasisi ambayo ina heshima yake kwenye eneo la upelelezi. Tutafanya upelelezi, tutakuja na majibu halisi, tujue hiki ni kitu gani, ili na wananchi tuwajulishe kwamba hiki ni kitu cha aina gani. Kwa sasa ni watoe hofu wananchi, hakuna mashambulio ya aina hiyo yanayofanywa na majeshi yetu. Majeshi yetu yanafanya kazi kwa uadilifu, na hizi taarifa zinazosambazwa mitandaoni ni taarifa ambazo zimetengenezwa na wababaishaji ambao wanapenda kuichafua serikali.
Swali la mwisho Kamanda, labda katika uchunguzi wenu mlibaini haya ambayo yanaendelea, inasadikika kabla ya kukatwa masikio alifanya vitendo vya kidhalilishaji na baadaye akakatwa masikio. Nyinyi kama jeshi la polisi, baada ya kufuatilia mligundua haya?
Sisi hatuwezi kugundua, lakini kikubwa tulichokifanya sisi tumetoa hati ya taarifa ya kitaalamu ambayo tumewakabidhi wenzetu wa hospitali. Watatuambia kila kitu kilichofanyiwa kwenye mwili wa mlalamikaji, na sisi hatutasita kutoa taarifa za namna hiyo. Kwa hiyo haya ya kusema kwamba amefanyiwa udhalilishaji, kikweli yale ufumbuzi wake ni lazima vipimo vya kitaalamu vifanyike ili tutoke na statement ambayo ni thabiti.
Mkuu, tunashukuru sana.
Nawashukuru sana.